Muende mbele kwa maendeleo. Sawa. Maharage. Maharage tumekutoa TANESCO na nikachukulia uzoefu wako wa nini ile DSTV nini nini, nikaona sekta ya TTCL ingekufaa zaidi. Sasa baadaye nikagundua una biashara ndani ya TTCL. Na kwa sababu kampuni ile inafanya vizuri, na ndio maana imemwezesha kijana yule naye kufanya vizuri, nikasema hapana, usiende pahali ambako una biashara, itakuwa conflict of interest. Nikaona sasa nikupe uposta master mkuu. Mwezi uliopita nilishiriki mkutano wa posta pale Arusha, wana Afrika wote posta yao. Nikakuta maendeleo makubwa sana kwa upande wa posta yetu, wanakwenda kidigitali, na nikajua hayo ndo maeneo yako. Na posta master wetu amekwenda mafunzo, yuko kwenye mafunzo, akirudi tutampangia kazi nyingine. Kwa nikaona kwa sababu ni maeneo yako na nimemkuta kijana mzuri sana wa lile eneo ya posta ya kidigitali, nikajua nyi wawili mtakwenda vizuri. Kwa hiyo nenda kamsaidie mkuze posta yetu iende kidigitali. Katika mkutano ule wa Arusha nilichokisoma ni kwamba posta yetu iko mbele zaidi kuliko posta nyingi sana duniani. Unajua, baada ya maendeleo haya ya kidigitali watu walijua posta haina kazi, na walijua kazi ya posta ni barua na vifurushi, lakini kumbe sivyo. Kuna kazi kubwa zinafanyika posta kidigitali. Kwa hiyo wewe ni fundi kwenye maeneo hayo, ni mbobezi, nenda kamsaidia yule kijana muikuze posta yetu. Na nakutakia kazi njema kule kwenye posta. Kwa hiyo kijana wa posta, kile kiti bwana umekirudia. Lakini niseme jambo moja hapa, taarifa za watendaji katika maeneo yenu. Tunaomba mtuletee taarifa mnayoyafanya kwenye maeneo yenu. Saa nyingine unaweza ukatoa decision, lakini hujui yule unayemuondoa pale kafanya kazi gani. Lakini tukiwa tuna taarifa zenu, hata unapopanga na kupangua unaweza ukasema hapana, huyu asitoke hapa, anaendelea kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo kijana niliyemuondoa TTCL, kumbe alishafanya kazi nzuri sana. Baadaye sasa ndo mwenyekiti wake wa bodi anasema angalia alichokifanya. Naambia sasa hamtuletei taarifa. Unaona tu yupo aondoke aende pengine, kumbe pale amepamasta vizuri. Kwa hiyo mnaokwenda huko kwenye taasisi mbalimbali, taarifa ni muhimu sana, tuwe nazo mkononi. Sawa ndugu zangu. Nyamuhanga, unakwenda TANESCO, nikijua kwamba wewe si mgeni wa TANESCO, unaijua vizuri TANESCO, kwa utakwenda pale kuongeza pale Maharage yalipofikia. Tuna crisis. Crisis ile ni crisis yetu kama taifa, si ya mtu. Maana mtu mwingine anaweza kusema Maharage kwa sababu katika umeme kaondoshwa. Hapana, si kozi yake, ni kozi yetu kwa pamoja, kwamba mitambo ile kwa muda mrefu haikufanyiwa service. Sasa tunakwenda kuifanyia service kwa pamoja, na tunapofanya service lazima mengine izimwe, mengine iwake. Kwa hiyo kuna upungufu wa umeme. Mbali ya hicho, climate change, tuna tatizo la jua kali sasa hivi, maji yametupungukia, kuna mgao wa umeme, mashine inabidi ziwashwe, hii zi alternate ili umeme tuweze kuupata. Kwa tatizo la kukatika katika kwa umeme si la mtu, ni letu kitaifa, mipango yetu. Kwa hiyo sasa tumejipanga vizuri, tunafanya ukarabati wa hizo mashine, lakini pia tuna mipango mengine ya kujenga masubstation na mengine na mengine, kuunganisha mikoa kwenye grid ili umeme usikatike. Kwa hiyo nenda kaanzie pale Maharage yalipofikia. Sawa. Najua utaweza, nakupa miezi 6 na kuangalia pale TANESCO. Kazi yako ya kwanza kusimamia ukarabati wa hiyo mitambo. Lakini baada ya miezi 6 nisisikie kelele tena za kukatika kwa umeme.
Kwa hiyo tutasaidiana, lakini nenda, najua utaweza. Sawa. Bwana Kipesa, Dr. Kipesa, ulikuwa mhasibu kwa taarifa nilizonazo wa TEA pale. Kwa hiyo wewe ndo unajua mapesa yalokwenda huko, miradi iko vipi na kila kitu kiko hivyo. Na nadhani ulikuwa unamsoma kwa karibu zaidi bosi wako jinsi anavyo disperse zile funds, na ndio uzuri wa kuwa na wanawake kwenye taasisi. TEA pale hakuna majungu, hakuna wizi, hakuna. Kama upo tutakukamata baadaye. Tutakukamata tu. Hamduni akipita akikuta tutakukamata tu. Kwa hiyo nenda kaendeleze pale bosi wako anapoachia. Sawa. Nenda kaendeleze hapo ambapo Madam Bahati anaachia. Nenda kaendeleze TEA iendelee na kazi ile ile, kutujengea miundombinu ya elimu huko mikoani na mawilayani. Nenda kafanye kazi vizuri. Tumekuamini, nenda kafanye kazi vizuri. Membakisha nani? Msigwa, mshika kapu.